Alhamdulillahi alladhi anzala alquran khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadun ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niusie nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu katika kumcha Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Waislamu, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwa bahati mazuri nzuri wote kwa pamoja tupo katika kundi letu la kwanza, mwanzo wa Ramadhani. Iwe amefunga ametangulia, amechelewa, tumo ndani ya kundi la mwanzo kabisa la Ramadhani. Kwa sababu tupo katika kundi la mwanzo la Ramadhani, lazima tuieleze dira ya Ramadhani. Watu waelewe. Tutazungumzia al-a'malu allati natamassaku biha baada dukhuli Ramadhan. Tutazungumzia mambo ambayo mtu anatakiwa ayafanye baada ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anatakiwa afanye mambo gani? Sio tu kuandaa barnamij futuri al-aftar, kuandaa barnamiji nyingi za futari. Yaani mtu anaandaa barnamiji ya futari mpaka katika mara ikamshinda ile futari na naimwaga. Sio lengo lake ni hilo. Kufuturu hata maji unafuturu. Lengo sio kuandaa barnamiji ya futari kama kuna lengo ni kuijua Ramadhani, ni kujua somo. Ndio lengo la makusudio. Isije baadhi ya watu ikaingia Ramadhani kama vile anatoka kama vile alivyoingia, Ramadhani inaisha kama vile alivyokuja, hana kitu mweupe. Ramadhani sio makusudio yake. Ramadhani ni rehema. Ndugu zangu, maneno haya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anatupenda. Katika ile siku ya kwanza mwezi mtukufu wa Ramadhani kuingia, Mwenyezi Mungu alimteremsha malaika kuja kutangaza tangazo. Hadithi sahihi rawahu At-Tirmidhi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha kana awwala min shahri Ramadhani, ile siku ya kwanza inapokuwa mwezi Ramadhani imeingia, fakana awwala fi lailati Ramadhani, inapoingia unapoandaa mambo ya kuingia siku ya Ramadhani, ile siku ya kwanza ile, wanada munadi, wanada munadi, ananadi mwenye kutangaza, ananadi mwenye kutangaza, ananadi malaika ametumwa na Mwenyezi Mungu, anatoa tangazo. Tangazo hili si la wafungaji Waislamu peke yake. Tangazo hili linamuhusu bodaboda, tangazo hili linamuhusu mama mtilie, tangazo hili linawahusu wauza mabaa, wauza pombe na wengine. Allah amemtuma malaika kuja kunadi, anatoa tangazo. Malaika wa Mwenyezi Mungu anasema, ya bakhil khairin aqbil, ewe mwenye kukupia mambo ya kheri, wewe njoo sasa, ndio mwezi wa kukupia mambo ya kheri, fanya, jitokeze, fanya. Wa ya baghi sharri aqsir, na mwenye kukupia mambo ya shari, wewe mwenye kukupia mambo mabaya mabaya maovu, Waacha kabisa, uogope hata mwezi wa Ramadhani, acha tangazo hili. Wale bodaboda wale wanangu mimi waliozoea kuweka kwenye vyombo vyao vya moto nyimbo nyimbo zile, waache basi jamani, mwezi wa Ramadhani waheshimu. Wauza mama ntilie, acheni kuuza mchana mwezi wa Ramadhani. Badilisheni mbinu ya kukupeni riziki. Huyu alikwambia nyinyi mfunge, na huyo huyo ndiye atakayekupeni daku, atakayekupeni daku, futari na mambo mengine. Ni haramu katika mwezi wa Ramadhani kufuturisha watu. Malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatangaza, wa ya baghi sharra aqsir, wewe mwenye kupupia mambo mabaya basi punguza au acha. Wafanya biashara msione na mwezi wa Ramadhani ndio ikawa ndio dili kwenye nyinyi. Sasa watu kutupiga, sasa mnatupiga yani. Kila kitu mnapandisha bei, mchele, sukari. Jamani, msifanye hivyo. Maana kuna baadhi ya watu mwezi wa Ramadhani wanaona mwezi wa kuchuma. Sasa mwezi wa Ramadhani leo mtoi ni mwezi wa kuchuma, lakini thawabu. Sio tukadamazane jamani, yani tutakana gharama kubwa mpaka mtu anaona kero. Mungu mwenyewe anasema yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah amekufanyieni wepesi katika funga na wala hakufanyieni uzito kwenye funga. Sasa kwa nini tupeane uzito wakati mwenyewe mwenye dini aliyetuambia tufunge anataka uwepesi ili kila mmoja afunge, wala hataki uzito. Wewe unapandisha vitu bei katika mwezi wa Ramadhani. Sasa malaika anatangaza, wa ya baghi sharri aqsir, wewe mwenye kupupia mambo ya kheri acha, punguza. Anasema hili jambo hili, wadhalika kulli lailatin, jambo hili malaika hawataacha kutangaza kila usiku wa Ramadhani unapoingia, malaika huyu husimama na kunena na kusema maneno haya, tangazo hili. Sasa wewe ukijifanya wewe hamnazo ukapinga tangazo hili, wewe unapinga maamrisho ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakushughulikia hapa duniani. Katika Sura Al-A'raf Mwenyezi Mungu anasema saasrifu an ayatina alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi al-haqq wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha wa in yarau sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabil wa in yarau sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabil. Allah anazungumza saasrifu an ayatina alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi al-haqq, tutaondoa aya zetu dalili zetu kwa wale ambao wanaopinga bila ya haki. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, subhanallah, wanapoonyeshiwa kila aya dalili, Mungu kasema tufunge, watu watakufunga, hawana habari. Wa in yarau sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila, wakuonyeshiwa njia iliyonyooka maskini, hii ndio njia ipiteni, hii njia iko sawasawa. Wala yattakhidhuhu sabila, watu wanataka kumkata njia, hawataki kabisa. Lakini wa in yarau sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila, wakionyeshiwa njia mbaya, njia sio mzuri, ndio watu wanaifanya kuwa ndio njia. Kwa nini? Dhalika biannahum kadhabu biayatina, hawa ndio wale ambao waliokadhibisha maamrisho zetu, aya zetu, dalili zetu. Tena wakanu anhu ghafilin, tena wamegafilika katika aya hizo. Allah anawaambia, anawaelekeza utaratibu ni huu wa kuishi ni huu. Mtu anaenda kinyume, anabii hawa. Mungu anazungumza billah. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuvuna, kama alivyozungumza Ibn Rajab, qala al-Imam Ibn Rajab rahimahullah, shahru Ramadhani huwa shahru al-mazra'i lil-ibad, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuvuna waja wa Mwenyezi Mungu thawabu, sio mwezi wa kucheza karata, kulala. Mwezi wa Ramadhani ni mazra'i lilibad, ni mwezi wa kuvuna thawabu kwa waja wa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Lituhuri lqulubi, lituhuri lqulubi anil fahsha, ndio Kusafisha uchafu wa nafsi, alfasad min alfasadi. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi unaosafisha uchafu wa madhambi uovu ambayo kila mmoja aliufanya baada ya Ramadhani. Kila mmoja anajua dhambi yake, iwe liwati, iwe uongo, iwe zinaa, iwe ulevi, iwe utapeli. Ramadhani inasafisha, ni dawa. Kama ilivyo fahaddi huquqahu qawlan wa fi'lan, kama ilivyo itekelezeni saumu ya Ramadhani kwa haki yake, kwa kauli zenu na matendo yenu. Ramadhani sio kushindana njaa unapokana wewe tu. Ramadhani ipo kwenye kauli na matendo yako, ndugu yangu Muislamu. Tutakupima kwenye maneno, mazungumzo, tutakupima kwenye matendo yako. Fahaddi huquqahum qawlan wa fi'lan, itekelezeni Ramadhani ukweli wa kuitekeleza kwa ndimi zenu na matendo yenu. Hiyo ndio Ramadhani. Na Allah anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allah wa rasul faqad faza fawzan 'azim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, waqulu qawlan sadida, semeni kauli zilizokuwa nzuri mwezi wa Ramadhani. Usipoke ovyo mwezi wa Ramadhani, kutukana, kusengenya wa haru majala. Semeni kauli nzuri. Mkifanya haya, yuslihu lakum a'malakum, atakutengenezeni biashara zenu za miogo hiyo, atatengeneza biashara zenu za maduka, atatengeneza biashara zenu za magari, atatengeneza mambo yenu. Alafu wayaghfiru lakum dhunubakum, kisha Mwenyezi Mungu atakusameheni madhambi yenu. Man yutii llah, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu huyo atakuwa amefuzu kubwa kabisa. Sasa Ibn Rajab ndio anazungumza kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kuvuna maslahi lilibadi, ni mwezi wa kuvuna thawabu kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faaddi huquqahu, itekelezeni na masomo ya Ramadhani qawlan wa fi'lan, kauli na vitendo. Tena wazadaka, baada ya kufunga zidisheni faidi jihadi, wazadaka, zidisheni matendo mengine, toa sadaka, futurisha watu, tembelea mayatima, yaani fanya mambo yale ya khairati, wewe zidisha, yaani baada ya kufunga zidisha na mambo mengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata hii tasbihi, kazungumza mwanazuoni mmoja Az-Zakaria rahimahullahu ta'ala, anasema hata hii tasbihi, anasema tasbihatan fi Ramadhani afdalun, tasbihi moja katika mwezi wa Ramadhani ina malipo makubwa min alfi tasbihati fi ghairihi, kuliko tasbihi ya miezi mingine 1000 aliyeleta miezi mingine. Yaani mtu anayeleta tasbihi mwezi wa Ramadhani ina malipo makubwa kuliko mtu ambaye aliyeleta tasbihi miezi mingine isiyokuwa Ramadhani 1000. Kaleta subhanallah subhanallah 1000 miezi mingine isiyokuwa Ramadhani. Lakini mtu aliyeleta tasbihi mwezi wa Ramadhani moja tu ina malipo makubwa kuliko 1000 miezi mingine. Ndugu, mwezi wa Ramadhani sio muda wa kucheza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema afdalu sadaqatin sadaqati fi Ramadhani, ubora sadaka ni ile ambayo inayotolewa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani mtu akitoa sadaka yoyote katika mwezi wa Ramadhani ina malipo makubwa kuliko mtu ambaye aliyetoa miezi mingine isiyokuwa Ramadhani. Kazungumza maneno haya Mustafa Muhammad ibn Abdullah, afdalu sadaqatin kwa nakira, afdalu sadaqatin min Ramadhan, ubora wa sadaka iliyotolewa ni ile inayotolewa mwezi wa Ramadhani. Wewe unashaka, una mashaka na Mtume Muhammad? Muislamu una shaka na kinywa na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anahimiza umuhimu wa khairi. Afdalu sadaqatin sadaka ni Ramadhan, ubora sadaka ni ile ambayo imetolewa katika mwezi wa Ramadhani. Na Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allaha qardan hasanan yudha'ifu lahum wa lahum yudha'ifu lahum wa lahum ajrun karim. Sura Al-Hadid hiyo. Innal musaddiqina wal musaddiqat, bushra hiyo zee.
Hakika wanaume Waislamu au waumini au wanaume wa kiume na wanaume wanawake, Waislamu wanaume na Waislamu wanawake wanaotoa sadaka, innal musaddiqina wal musaddiqat, wanaume wanaotoa sadaka na wanawake wanaotoa sadaka, wa aqradu llaha qardan hasana, lakini hasanan imekuja kwa nakira kama ilivyokuja wa bil walidaini husnan dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnasi husnan wa aqimu salah. Angalia vile kwa Qur'an Mwenyezi Mungu anavyojua Qur'an, wa biru walidaini ihsanan, wafanyeni wema wazazi wawili, wa dhil qurba na majamaa, wal yatama na mayatima, wal masakin na maskini, wa qulu linnasi husnan. Kamaliza na mzungumze na watu kwa wema. Kuna baadhi ya watu Ramadhani imeingia hapa hawasemi. Acheni chukiana, kuchukua adui na chuki, ondoeni. Mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa kulipizana kisasi. Mtu anachukia, anamchukia mwenziwe, hampendi mwenziwe, ondoa. Ondoa al-adawata wal baghdha wal hasad, ondoa uchafu huo, ondoa ubaya huo, ondoa uovu huo. Mwezi wa Ramadhani unasafisha maradhi haya, magonjwa haya, maradhi ya unafiki, hasadi, uongo. Yaani Ramadhani kazi yake ni tiba, ni dawa. Allah anazungumza ndani ya Qur'ani, birru walidaini ihsana, wafanyeni wema wazazi wawili, wa dhil qurba na majamaa, wal yatima na mayatima, wal masakin na maskini, wa qulu linnasi husna, na mzungumze na watu vizuri, hata kama si Muislamu wako, si Muislamu jirani yako, zungumza vizuri. Usiseme kwa sababu wewe umefunga jirani yako sio Muislamu lazima unamtenga, haiwezekani. Alafu Mwenyezi Mungu anasema wa aqimu sala, lazima maisha. Angalia yale mambo ya kimuamala ya society, kijamii, Mwenyezi Mungu ayaweka mwanzo, lakini mambo ya ibada yake kayaweka mwisho. Yaani maana yake ni mambo ya mafuhumu, maana yake haiwezekani wewe unafanya ibada swala tano, unafunga, unahiji, alafu wewe jirani yako useme naye vizuri. Si ibada gani hiyo? Kwanza mambo ya jamii yakae vizuri, alafu baadaye ndio ibada sasa. Sio mambo ya jamii mvungo mvungo, kusema mzalamu ovyo ovyo, haiwezekani. Kwanza tengeneza muamala katika society, katika jamii, wakukubali, wakuelewe, alafu muabudu Mwenyezi Mungu kama ilivyokuja katika usulubu wa Qur'an, iko wazi kabisa. Sasa Allah ndo anasema ndani ya Qur'an, innal musaddiqina wal musaddiqat. Kama unaipinga aya hii pinga, na leo nataka nione leo mwezi wa Ramadhani hapa, baada ya hutuba tutoe sadaka kweli, nione mfano. Innal musaddiqina wal musaddiqat, hakika wanaotoa sadaka wanaume na wanawake wanaotoa sadaka, wa aqradu Allah, wakamkopesha Mwenyezi Mungu, qardan hasanan, mkopesho uliokuwa mzuri. Mungu anasema yudhaifu lahu, Allahu akbar, Mungu atawazidishia. Yaani hiyo sadaka yako uliyotoa hiyo, Allah anakuzidishia maradufu. Biashara yako kweli itaenda, itaongezeka, yaliyopo yaani ya duka itaongezeka. Yudhaafu lahum, Allah atawazidishieni. Walahum ajrun karim, na mtakuwa na malipo makubwa. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu. Na Mtume amesemaje? Man fatara saima ala taami, yeyote atakayemfuturisha mfungaji aliyekosa futari. Man fatara saiman ala taami, yeyote atakayemfuturisha mfungaji ima kwa chakula au min sharabin min halali, au kwa kinywaji au maji au jinsi au kitu chochote kile, nini malipo yake? Sallat alayhi malaikatu fi saati shahr Ramadhan, mtu huyo ataswaliwa na malaika, ataombewa na malaika kila muda wa saa ya mwezi wa Ramadhani, kila saa moja katika mwezi wa Ramadhani, iwe saa mbili, kila dakika, sekunde. Yaani mtu huyo anatakiwa dua na malaika wanamwombea dua huyo mtu aliyemfuturisha Muislamu mmoja. Alafu nini? Salla alayhi Jibrilu lailatul qadri. Allah, kisha mtu huyo ataombewa dua na malaika Jibrilu azam siku ya Lailatul Qadri kwa ile kumfuturisha Muislamu, ima maji au miogo, ukampa pesa akafuturu naye akafurahi. Allah akuache, anakushushia malaika wanakuombea dua wewe Ndani ya mwezi wa Ramadhani mpaka inaisha, wewe unapata msamaha, wewe unapata dua ya malaika ya siku ya Lailatul Qadr, yule malaika Jibril anakuombea dua wewe, alafu unaona baili wewe wajipiga futari na mwaga tu kwa wewe mwenyewe, watu wahitaji kutunza wamejaa wanahitaji. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani mwezi wa kusaidiana na huruma. Tujenge mapenzi ya kusaidiana na huruma. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Alhamdulillahi alladhi manna Allahu 'ala al-mu'minin in ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, nimefurahi kuwaona leo mkiwa na sururi alwajhi sururi, nyuso zenu mashallah. Tafsiri nilivyoona hizo nyuso zenu ni tafsiri kwamba nyinyi ni ahli janna, tuseme kwamba amin. Tafsiri niliyoona ni katika watu wema wazuri, sema amin. Tafsiri niliyoona ni watu wakarimu sana, sema amin. Tafsiri niliyoona ni watu wa kupendana na kuhurumiana, sema amin. Wallahi naona raha kila nikimwona na tabasamu. Ramadhani dawa Sheikh Tima. Nitamani endelee Ramadhani. Wengine waona Ramadhani nongo maskini. Ramadhani ni tiba shehe, nuru, neema. Sikwambii Tanzania, dunia imetulia kwa kuja mgeni huyu Ramadhani. Mimi shehe wa wilaya, wakati mwingine huwa nafanya upelelezi, nafanya bahthi kidogo, huwa naendaga kwa wale wakubwa kama OCD, wakubwa wa vyombo vya usalama, au ni watu wangu nacheza dawa. Hebu nielezeni ipi tafsiri inapoingia mwezi wa Ramadhani inakuwaje kidogo? Wananiambia mwezi wa Ramadhani shehe dawa. Hata wale waarifu vibaka ndio mwezi wa Ramadhani wanaogopa, wanarudi kwa Mwenyezi Mungu azza wa Jalla, tofauti na miezi mingine. Yaani naambia tena, naambia shehe, tunatamani kama Mungu abadilike hiyo Ramadhani hiyo baada ya miezi labda miezi matatu mitatu aende Ramadhani. Tiba ya nchi, tiba ya dunia ya ulimwengu, na unaipata kwa mwaka mara moja, alafu unaacha unasingizia vidonda kwa tumbo. Wewe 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 wewe, takila huyu utakufa nini? Mimi juzi juzi nilipata ajali ya gari, mpaka sasa hivi naongea hapa bado kitu kinanichoma hapa, pikipiki nilikuwa naendesha mwenyewe nikapata ajali, nilipoteza fahamu zaidi ya nusu saa pale Minaki pale chini pale Oneni. Naongea hivi tunajitahidi wewe, hata hiyo Ramadhani inawezekana nisingeidiriki. Wewe Mungu anakujalia unapata Ramadhani, alafu unaichezea mimazi. Wewe hey, haya msikilize mwanazuoni mmoja kala alimamu Ibn al-Qayyim rahimahullah. Maanake mimi huwa naleta viongozi na waleta wanazuoni wa kisasa, wanazuoni wa kitwarika na wanazuoni hao wanaoita mnaoita nini mawahabi, ndio nawaleta kwa sababu mimi naangalia elimu, naangalia elimu, natoa maalumati. Wanaoswali msikiti wako wanaswali sunna, wako safi, kila mmoja na madhehebu wako Shia wako hapa, na kila mmoja imamu wake anayemkubali. Sasa leo nakusikiliza Ibn Qayyim, kama wewe unaswali sunna masala huko, sikiliza maneno ya Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, wewe maana mapata watu wanalia, hakuna hicho kitu, tunatembea kote kila kona. Kwa shekhe, unapataje ushehe bila elimu bwana? Lazima ujue makote kuingie. Sasa kana al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah amezungumza Imam Ibn Qayyim ambaye Mwenyezi Mungu, fasawm, akasema saumu, fasawm, saumu yahfadhu ala al-qalbi, saumu kazi yake inachunga, inalinda nafsi, moyo. Saumu hii inalinda moyo, sio moyo peke yake, wal jawarihi sihataha, saumu pia inalinda na viungo vyako kwa kutia afya. Yaani saumu ni tiba, inalinda hiyo viungo vyako. Mtu aliyefunga leo, hata kama mtu alikuwa na kichomichomi sana miezi mingi funga, unashangaa kichomi kinaisha. Mwezi wa Kulikuwa na maajabu ya ovyo kule kwa naye katika mwili wangu, mwili unauma, bado umechoka, sasa funga. Ukitoka jasho tu tayari umeshapona. Yaani leo kutoka jasho wala usiogope. Wewe endelea hivyo hivyo mpaka muda kupungua. Tiba hiyo. Ibn Qayyim rahimahullah anazungumza hivyo, waljawari sihataha, na vile viungo vya mwanadamu pia vinapata afya kwa saumu, vinapata tiba kwa saumu. Watu wana maradhi mengi ya maisha wangu. Wengine hii feni hii inawasaidia, ukitoa feni hapa sasa mtu anazimia mara tu nzima. Saumu ndio tiba. Sheikh anasema wayuidu ilayya ma istabalatuhu haidi shahawat, na hii funga inamlegeshea mtu katika mtu aliyekosa matumaini ya mambo ya matamanio. Yani funga inatibu matamanio ya kupenda wanawake, kupenda mambo maovu, kupenda mabaya. Funga ndiyo inamaliza ugonjwa hili, wala sio macho wala mdomo. Saum ndiyo inayetibu maradhi haya ya matamanio, kupenda mambo ya ovyo au mambo mabaya. Sheikh akamaliza, fahuwa min akbar aun ala taqwa. Kama hivyo, fahuwa akbar aun ala taqwa, basi funga ina msaada mkubwa katika uchamungu. Funga kama hivyo ina msaada mkubwa katika uchamungu. Kwa nini? Kwa sababu asiyamu huwa audu linsani ala dhabti nafsi. Funga inamsaidia Muislamu kuidhibiti nafsi yake, kuikontrol. Hata mtu aliyekuja leo anamtukana anataka ugomvi, atamwambia ana swali, ana ingi swali, mimi nimefunga basi sitaki ugomvi. Lakini miezi mingine mara visubutu wewe unamjua, sio? Lakini saumu inakuogopesha. Ah, bwana shehe, leo jana mimi nilifanya kidogo zangu kwa zangu chakalizi nzima nikidondosha hela kama shilingi 1000 kwenye kiti, kama sioni vile nataka kutoka shehe 1000 hiyo nikada hii saumu ikiko miezi mingine ile ingeondoka hiyo. Kwa hiyo saumu yuwahidu linsana ala dhabit nafsi, funga inamsaidia Muislamu kuikontrol nafsi yake katika mambo mengi mabaya. Wasumu yuj'alu wa yash'alu muslim wa yuhisu bialami ikhwanihi, funga inamjalia Muislamu kutambua, kugundua maumivu ya ndugu yake Muislamu anapokuwa na njaa. Mfano umefunga, sio? Kaja Muislamu anakuomba sasa, bwana mimi nina shida kidogo, sijala mchana, utakwenda kumsaidia wewe? Utamsaidia kwa sababu ulijua maumivu ya njaa. Maana saumu ni njaa, kushinda na njaa. Ukishika saumu maana yake unashinda na njaa. Njaa ile iume ili ujue kwamba kumbe njaa inauma. Hata yule tajiri yule ajue kumbe njaa inauma. Afike mahala atoe msaada. Kwa hiyo tiba yake ni saumu, inamfanya Muislamu atambue maumivu ya ndugu yake Muislamu. Anaposema mimi leo nina shida, sijala, haraka au mwepesi kutoa chochote kumsaidia Muislamu mwenzake. Alafu pili saumu, akasema shehe, hiya wasilati taqwa azza wa jalla bifili alwajibat wa tarki almuharamat. Funga ni kielelezo kama njia ya kumcha Mwenyezi Mungu azza wa jalla katika kufanya mambo yaliyoharamishwa na kuacha mambo yaliyokatazwa. Na hili Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini nyie, kutiba alaikum siyam, kama mmelazimishwa kufunga saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa wale waliopita kabla yenu nyinyi. Lengo ni nini la saumu? La'alakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ikhwani fillah, basi itoshe saumu ikufundisheni kuwa wacha Mungu. Sema amin. Basi ikutosheni saumu ikufundisheni ukarimu. Sema amin. Na Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.